Ile mwaka nilianza kusikia niko na kitu ilikuwa 2016. Nilikuwa nasikiza madaktari wakiongea mambo ya kujiangalia kama uko na kansa. Sasa nikilala nikaanza kuangalia vile matiti, niliona daktari wakisema, nikasikia matiti yangu iko na kitu, hii matiti ya kushoto. Nikajifinya, nikajifinya, ninaangalia, nikaona hiyo matiti iko na kitu. Nikatoka hapo hiyo mwaka nikaenda, sikukumbuka kulikuwa mwezi gani, nikaenda hospitali ya Mama Lucy. Vile nilienda wakaniangalia. Vile waliniangalia wakasema sina. Nikaendelea kukaa hiyo mwaka yote ikaisha. Lakini bado nikiangalia nasikia kama hiyo kitu inaendelea kuwa kubwa.
Ilitoa uchungu.
Haikuwa uchungu hata kidogo. Ubaya hii ugonjwa huwezi kusikia uchungu. Juu hiyo miaka yote nimekaa nayo, mwaka wa 5 sijui wa 6 ndio nilitolewa. Sikuwa nasikia uchungu hata. Yaani kilikuwa kama mawe. Mawe iko ndani. Hiyo mawe ikaendelea kuwa kubwa, ikafika hapa kwa nipu. Nikarudi huko 2018. Bado juu nilisikia hii kitu bado inaongezeka. Bado wakaniangalia. Wakasema bado sina. Lakini mimi vile nilirudi nikakaa 2019, nikasikia sasa hapana, hii kitu bado imekuwa kubwa, sasa ndio imenyonya mnipu kabisa. Nikamwambia huyo daktari, hii matiti haifanani na matiti ile ingine. Akaniambia tutafanya hivi, tutakufanya mammogram. Mammogram ndio ilionyesha kuna kitu. Nilienda Mpisha. Mpisha nikaenda nikadungwa sindano, wakafuruta maji. Nikaambiwa after 3 weeks, 2 weeks niende nirudie majibu. Tukaenda tukachukua majibu, nikarudishia daktari wa huyo wa hospitali ya Mwiki. Sasa vile nilirudisha daktari akaniambia uko na kansa. Na hii kansa imekukura. Sasa huyo daktari kwanza vile alinipea majibu sikufurahia. Juu aliniambia hii unajua inaua. Ilikuwa 2019, ilikuwa hii wakati wa corona. Sasa nikasema nitaenda Kijabe. Nikarudi nikaona Kijabe, sasa si wakati kulikuwa kumewekwa road block. Sita make. Nikaenda St. Mary kule Lang'ata. Vile nilienda St. Mary wakanitoa hiyo, nikapelekwa theater, nikatolewa hiyo kanyama. Hata kama sio siku moja, unaenda siku ya kwanza ndio muongee na daktari, ubukiwe, uambie utakuja siku gani. Nikabukiwa, nikaenda nikalipa, alafu nikaenda nikatolewa. Nikapewa tena 2 weeks niende majibu. Sasa kuendea majibu, daktari akasema ni hiyo. Sasa daktari mwenye alikuwa ameniona huko. Wakati niliambiwa niko na kansa, nikasema nitafanya harambee. Juu sijui pesa ngapi itagharimu hii ugonjwa yangu. Sasa vile nilipanga kufanya harambee, nikatolesha makadi. Kuna mama nilienda kwake, ni wa hapa tu mmoja. Nikaenda kumpelekea kadi. Akaniambia hapana, hata usishinde ukienda hospitali. Fanya hivi, ununue mshipi. Kuna mshipi inauzwa ya stima. Na hiyo mshipi huwa inamaliza kansa kabisa. Akanishikanisha na huyu mwenye kuuza nini? Mishipi. Sasa huyu kijana vile nilimjua, akaanza kuniambia wale watu wameponyeshwa na hii mshipi. Hii mshipi imeponya watu wengi. Akanihesabia, akanihesabia, akanihesabia. Lakini nilikuwa nafuatilia anionyeshe angalau mmoja, ananionyesha tu kwa picha kwa simu. Nikamwambia tu si unipe tu mmoja angalau tuongee na ye. Unaona ananipeleka hivi, lakini mimi sikufikiria. Hii mshipi akaniletea na akaniuzia 40,000. Akaniambia hata anauza 45, atanikatia 5,000. Sasa mimi nikanunua hiyo mshipi, nikaanza kujifuga hiyo mshipi. Na after kujifuga hiyo mshipi, juu nilifuga kama miezi 6, nikaona hakuna mabadiliko. Sikuwa naweza kujifuga nikiwa peke yangu. Nilikuwa naambia
Inakaa huku.
Si una hizi button zote zilikuwa zinakaa red saa hiyo ikiwaka. Unaona? Zinakaa moto.
We, we. Ehe.
Sasa ninajifuga mshipi hivi 2 hours ninakaa, nimekaa nimejifuga hii mshipi. Si nimeweka kwa stima sasa. Nimejifuga. Ikafika mahali nikaona hii kitu hainisaidii. Unasikia tu joto.
Joto tu, unajua niliambiwa itachoma iue ile viini ya kansa. Itaua kabisa na utapona na hutaenda hospitali kutolewa matiti. Harambee ile tulikuwa tumechukua ni kama 100,000
Na 40 umetumia kwa
na 40 nimetumia na mshipi. Tukaongea na mama mwingine naye ako na ya cervical. Akaniambia fanya hivi, usijali hata kama unaona watu wamerudikana aji Kenyatta, we enda Kenyatta. Na vile madaktari wa Kenyatta watakwambia usikatae. Na ujue Kenyatta nayo ukienda na hata maripoti ya hospitali ingine hawakubali. Wataanza process yao kutoka mwanzo. Nikaenda nikatolewa hiyo kanyama. Kwanza walifanya mammogram. Walifanya mammogram hawakukubali ile ya Mama Lucy. Nikaangaliwa nikaonekana kuna kakitu. Nikaambiwa nitaenda nitolewa hiyo kanyama. Hiyo kwenda kutolewa nikapewa tena 2 weeks. After 2 weeks nikaenda ya majibu, wakaniambia hawana mashini ya hiyo ya kuangalia. Nitapeleka Aga Khan. Peleka Aga Khan, mimi mwenyewe ndio nilipewa kutoka Kenyatta, nikajipelekea Aga Khan. Kupeleka Aga Khan nikapewa 2 weeks niende nichukue majibu. Nienda nikachukua majibu. Sasa kupelekea daktari wa Kenyatta wakasema niko nayo na iko stage 2. Sasa nikawa ninaenda kliniki, ninakumbukaga kitu mwezi wa 6 ndio daktari alinipigia simu. Akaniambia, Agnes, ukuje kesho na ukuje ukiwa tayari, utakuja kulazwa, utaenda theater. Mwezi wa 6 ndio nikatolewa matiti. Kwenda kulazwa hospitali nilikuwa nashindwa nitatoa pesa wapi. Lakini Mungu ni mzuri, nilikuwa nalipa kadi. Hiyo kadi ndio ilirudi ikanisimamia na ikalipa matibabu. Hata ingawa kulikuwa na changamoto juu kuna vitu zingine kadi hailipi. Juu kama ni wakati wa kuwekwa kemo, kemo unapewa kama saiko 8. Inalipa 6, 2 unajilipia. Kitu niliona ililipa yote ni radiotherapy. Kuna kitu tulipewa hapa mahali tunaendaga tukapewa ya
Oh, ile kitu inakaanga hivyo na.
inakaa matiti kabisa kabisa. Huwezi jua hata mtu ametolewa. Sasa ukiweka hiyo, ukirudi unakuja unaitoa tu unaweka. Hata wamama nawaambiaga mtu tu akilala hivi anaangalia matiti yake, na waonyesha vile daktari alituonyesha kuwa unaangalia. Na ukiangalia usikie tu kakitu, enda kwa daktari. Juu unaona mimi nilikuwa nimeenda mapema, isipokuwa kama ningeanza na Kenyatta vile nilitolewa matiti yangu naonaga singetolewa. Juu kalikuwa kakitu kadogo, unajua wangejua vile wangeifanya na waitoe, lakini watu wanaogopaga Kenyatta juu ya kuona vile watu wako wengi Kenyatta, hujui utaanzia wapi, utamalizia wapi. Lakini saa hii nilikuja kujua Kenyatta ni mahali mzuri sana. Biashara sijarudia juu unaona biashara yangu ilikuwa ya kubeba na mgongo. Si unasikia nilikuwa nauza mahindi chemsha nimebeba na kusugusha. Sasa nasikiaga mwili haiwezi kubeba tena, nasikia hiyo sitaweza. Juu ilikuwa mimi mwenyewe nachukua hiyo kiodo najiwekelea. Na unaona sasa hii kifua haina nguvu hata kidogo. Sasa pengine naomba Mungu saa hii nikipata pesa nitafute mahali niweke kabiashara ya kukaa. Sasa hiyo nitafanya kama nimekaa chini.